Jina lako binti?
Naitwa Deborah.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Deborah Charles Msengi, na naenda kusoma katika nchi ya India. Ndio chuo cha Sharda ya kozi ya Medical Laboratory Technology.
Laboratory Technology. Sasa hongera sana. Lakini kabla ya kwenda huko nje, umesoma shule gani hapa nyumbani?
Advanced nimesoma Bunge Girls ipo Dodoma, then O level nimesoma Alliance Girls.
Alliance Boys kule Mwanza. Aha, okay, kumbe ni zao la shule ya Bunge, sio? Kama Mheshimiwa Tulia hapa anajivunia kuona binti yake sasa anakwenda kusoma India na hasa katika kozi ya laboratory. Sasa mwalimu nani ama unaweza ukashukuru vipi shule yako, shule ya Bunge hivyo kuandaa wewe, kwa sababu bila wao kuandaa vizuri usingefikia hatua hii. Chukua nafasi hii kwanza kuipongeza shule ya Bunge.
Nachukua nafasi hii kuipongeza shule yangu ya Bunge ambayo ipo Dodoma kwa kuniandaa vizuri, na ukizingatia shule yetu ilikuwa ni ya science tupu. Kwa hiyo walimu wetu walituandaa vizuri na serikali ilikuwa inajitolea sana kwenye mambo ya laboratories. So tumepata uwanda mkubwa wa kujifunza na nimepata passion kubwa kutoka pale Bunge Sekondari. So I can't wait kwenda kwa impress na ku represent vizuri.
Mwako yupi wa science, masomo ya science ya biology, chemistry na wa mathematics? Hebu utaje kwa majina kama unakumbuka tafadhali.
Biology tumefundishwa na madam anaitwa Madam Pendo, then I mean geography nimefundishwa na Madam Imelda, then chemistry tumefundishwa na mwalimu anaitwa Mr. Baraka, ndio kwapo na GS pia nimefundishwa na mwalimu Manase. Ya, nawashukuru sana kwa kweli.
Chukua nafasi kwanza kuwasalimia, wapungie mkono walimu wako, maana lazima uone clip hii. Mimi nitahakikisha kwamba inafika shuleni pale kusema kwamba hakika binti yetu tumemsaidia na sasa anaondoka kwa zake India MOU kwa ajili ya kusoma kozi ya laboratory.
Ya, napenda kuwashukuru sana walimu wangu wa Bunge Sekondari kwa kuniandaa mimi binafsi vizuri, na nawaahidi nitaenda kufanya vizuri na nitarudi nyumbani nikiwa na ufanisi mkubwa sana kwa ajili ya kulitumikia taifa.
Sawa. Tumekutana pale kwa lengo la pre-departure training visa and ticket collection. Training ya leo imekusaidia nini wewe? Kwanza nikuulize kabla hapo, ushasafiri kwenda nje ya nchi? Hapana.
Ndio.
Je, training hiyo ulipata hapa ina maana itakusaidia wewe kusafiri kuelekea shuleni?
Ya, tumepewa training nzuri sana. Kwanza ni yani taarifa zote kabla ya kusafiri, kuanzia tukiwa airport, tukiwa tumefika chuoni, na tumaini hizi taarifa zote zitanisaidia mimi binafsi. Hata nikiwa nimepata fursa, nikiwa narudi next time naweza nikasafiri mwenyewe. Tumeambiwa kuhusiana na vitu vya muhimu vya kuwa navyo, tumeambiwa kuconnect na watu wengine, basically wanafunzi wenzetu. Ya, na pia tumepewa alert mbalimbali, security tips za kuzizingatia tunapokuwa safarini na tunapofika katika nchi.
Nikushukuru sana, sikuchoshe sana, lakini nikutakia kila la heri, nikutakia safari njema, na unapokuwa huko basi usisahau kwenda kusubscribe na kutazama Informative TV kwa sababu ndio television ambayo inatoa taarifa sahihi, lakini pia tutakuwa tunatumia taarifa kutokea MMU kutuambia kwamba mnafanya nini, shughuli mbalimbali za mtatutumia, najua tutawasiliana hapo ili tuweze kupost ili wajue kwamba sasa na walimu wako pale Bunge watakuwa wanafuatilia page yetu ili wajue sasa kijana wetu anafanya vizuri. Nikushukuru sana, asante.
Asante.